Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yeye kasema ni imani, lakini na mimi naungana naye kwa kusema ni nabii. Ni nabii kwa nafasi ya urithi uliopita kwa Magufuli, kwa sababu Magufuli alifuata msingi wa ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania, na yale yote yakaonekana leo. Hata jirani yetu Malawi ameenda kumwona Magufuli amzungumzie, lakini kwa kuangalia na kuzingatia misingi aliyoifanya Magufuli katika nchi yetu ya Tanzania na yale aliyoyaonyesha, aliyatoa kwa nani? Maana yake aliyatoa kwa Mwalimu Nyerere. Moja kwa moja kabisa, Magufuli sisi tulimwona kama ni sehemu ya manabii wateule ambao waliachwa katika nchi yetu ya Tanzania na ahadi ya Afrika ya 2030 kwa muungano wa uchumi. Magufuli ilikuwa ni sehemu ya haki kwa Watanzania. Nazungumzia ilikuwa ni sehemu ya haki kwa sababu alisimamia ahadi ya neno lake. Aligusa uchumi wa mmoja mmoja pale alipokuwa. Aliweza kutazama sehemu ambayo ni chini sana haifikiriwi, lakini na ahadi ya maendeleo, sehemu ya vijana, akazisimamia idara zote za wakurugenzi wa Tanzania na akazielekezea pesa nyingi bila kufikiria. Akapeleka mikopo ya vijana, mikopo ya akina mama na walemavu bila riba. Hicho kitu kilikuwa ni kigeni kwangu, halafu kilinikonga sana roho, hata Rastafari wote hili walilifurahia. Vijana walipata mikopo na waliweza kujiendeleza waliokuwa waaminifu, lakini katika kipimo cha haki waovu huwa wakosekani, wengine waliloea na mikopo ile pesa hawakuweza kuzirudisha. Lengo la Magufuli ili na wengine waje wajipatie mitaji likawa linashuka chini. Watanzania hili tuna nafasi ya kulikumbuka sana, na tuwe walimu na mabalozi wazuri. Jambo la mikopo inayotolewa katika halmashauri zetu tuilinde na kuifanyia kazi na kurejesha, ili uchumi wa mmoja mmoja uendelee kulisiana. Hapo vipi ndugu zangu? Aligusa uchumi wa mmoja mmoja kila sehemu. Mimi naamini hata alivyoweka mradi wa meli ulikuwa unamgusa mmoja mmoja, kwa sababu unapanda wewe kama wewe, unasafiri unakokwenda kama wewe, japo mtakuwa pamoja na wenzako. Ilikuwa ni sehemu ya maendeleo makubwa sana. Aliangalia miundo mbinu, urahisi wa kuweza kufanya biashara kutoka mkoa hadi mkoa, kutoka wilaya hadi wilaya, vijiji hata vijiji na kata hata kata. Miundo mbinu ikawa mizuri, maana yake tukarahisisha kuweza kuzalisha mali kwa Mtanzania mmoja mmoja. Lakini alienda mbali. Nimepewa muda mfupi, mkinihitaji siku moja na mimi mtupangie muda mrefu anaoomba Profesa Mihanjo. Aliweza kukaa akaangalia kwamba Mwalimu Nyerere aliweza kuguswa na nini mpaka akasimamia na Wachina akatengeneza Tazama, bomba la mafuta linaloenda Zambia. Maana yake ulikuwa ni mahusiano ya kuijenga Afrika, na yeye aliweza kupita kwenye nyanja hizo hizo za kuifikiria Afrika kama neno linavyosema, Afrika Magufuli na mabadiliko ya uchumi. Kwa hiyo aliilenga Afrika. Mimi sijui, mimi nilijua kwamba Kiingereza huwa ni Kisukuma. Sasa kumbe leo Kiingereza hapa inabidi umeze mate mengi kweli kweli, tuvumiliane. Magufuli akaona kwamba kuna mahusiano ya mzee wetu muhimu sana katika Afrika Mashariki. Kuna haja gani ya kuwa anateseka kupitisha mabehewa moja moja? Akaweza kushiriki na yeye, akaweza kuungana mawazo na Museveni, wakaona kuna umuhimu wa kuweza kuweka bomba la mafuta linalotokea Tanzania bandari zetu na kuelekea Uganda. Ni ndoto, kwa sababu Profesa Mihanjo amesema ukifanya mazuri zaidi ya Afrika, ukiwa rais unaongezewa cheo na wale jamaa wazungu, wewe ni dikteta.
Sasa nikawa nashindwa nimuite rais dikteta au rais mpendwa. Kwa hiyo yeye akaona kwamba watu wanavyozidi kuwaelimisha Waafrika au ndiwe vikwazo vya kuweza sisi tusiweze kumwelewa kwa urahisi zaidi. Bomba lile lipo na mradi huo mkubwa wa kimikakati unaendelea, tunaamini tutaukamilisha ili ujirani wa Afrika Mashariki urejee ulipotoka. Lakini ulikuja ugonjwa ambao ulipewa vita ya kiuchumi ya dunia. Magufuli aliweza kuthamini chake kwanza, japo kuna utaalamu wa sayansi duniani. Alirejea kwa wazee wetu akazungumza nao kimila na desturi. Yeye aliweza kuamini sayansi kama alivyokuwa idara yake, lakini akaona kuna haja, wapi nilipotoka mimi Mwafrika na Mtanzania nilitumia nini? Aliweza kugundua tiba ya kuweza kutufanyia ulinzi ya kujifukiza nyungu kwa ajili ya kuimarisha uchumi wetu wa Tanzania, na Watanzania wakaendelea kufanya uchumi na uchumi wetu hatukuweza kuzuliwa na hiyo COVID corona. Kwa hiyo ni sehemu ambazo mimi ninaziona zilifanyika vizuri kwa mmoja mmoja katika kuwakilisha ahadi ya haki yake, na Afrika akiitazama itaenda katika uchumi gani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.